Vodacom, kazi ni kwako.
Kulikuwa na mgogoro kati ya wakulima hao ambao wako kwenye mashamba ya mikonge pamoja na mwekezaji, ambapo mwekezaji alipewa, nilikuja kupata hiyo taarifa kwenye kipindi cha mwisho, mwekezaji alikuwa amepata maelekezo, of course hukumu ya mahakama iliamuru wale wananchi ambao ni wakazi katika maeneo ya mikonge wako kama 70 waondolewe na nyumba zao zibomolewe. Basi ya wale wananchi ilibidi kutafuta wakili na kuweza kuweka zuio ili ile hukumu isitekelezwe. Kwa hiyo katika kipindi hicho kifupi tukaona ni busara sisi kama viongozi tuwaite hao watu, kwa sababu mchakato mzima wa hao wananchi hatukuweza kupita katika njia hata kufikia kwenye ofisi hata ya mkuu wa wilaya na wala viongozi, na wananchi wenyewe pia walidai walijikuta kabisa kwamba wanaitwa mahakamani katika kipindi ambacho hukumu inatolewa, lakini hawakuwa na taarifa nayo. Kwa hiyo basi tukakaa pamoja tukazungumza kati ya mmiliki pamoja na wananchi, na basi mwafaka na hekima basi ikaonekana kwamba mmiliki akakubali kwa mapenzi yake kuwapatia sehemu ya makazi ambayo wameishi, kwa sababu makazi yenyewe yameishi tangu zamani. Haya mashamba ya mikonge yana historia ya kutoka kwa mmiliki mmoja na kwenda mwingine na kwenda mwingine, na wananchi bado wapo na makazi yapo. Kwa hiyo tukaona ili kuweza kuwa na amani na mwekezaji aendelee kuwekeza na wananchi waendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo ni wenyewe tukakubaliana kwamba ni kwenda kwa ajili ya kuangalia wananchi wako sehemu gani, ili tuwapange kwenye eneo moja, tulipime baada ya kutambua ukubwa wake, alafu tulikate kwenye ile eneo ambalo mwekezaji analimiliki. Kwa hiyo kuwe na mipaka, eneo la wananchi na eneo la mwekezaji.
Vodacom, kazi ni kwako.